Mamako amekuita, lakini lengo ni kutaka tuende hapo dukani ukanichukulie vocha. Unajua kuhesabu change utakaorudi, kwa sababu nataka nikupe shilingi 10,000.
Anajua we mpe. Kwani shule si anasoma afu asijue kuhesabu au?
Unajua nilichotaka imani, kwa sababu kesho usije ukanilaumu na kuniambia kwamba wewe unamuona hivi alafu unampa. Wewe kwa sababu unakaa naye.
Anaanza mada.
Ni kweli mke wangu, lakini sasa kama unavyojua mimi mambo yangu mengi sana. Sasa nina majukumu mengi ya kufanya, ndipo kwa maana nikaona nifanye vile. Lakini hata hivyo sio tatizo. Nitafanya utaratibu ili nielekee huko.
Basi sawa kama utaenda, lakini sio nipe mimi Kiswahili, mwisho wa siku ukitoka hapo unaenda kufanya shughuli zako.
Sawa, nimekuelewa. Basi acha mimi niende ili niende nikaangalie mazingira kule yalivyo.
Basi sawa, nenda.
Au sawa.
Saida. Kuomba.
Haya, nimesha kujiongea shida yako.
Saida. Mimi msemo wangu bado uko pale pale. Tambua kwamba nakupenda sana. Usiku silali. Kila siku mimi napata shida kwa sababu ya kwako. Kwa nini unikubalii?
Wewe mbona unakuwa king'ang'anizi sana wewe, eh? Si nimekwambia, nimeshakwambia sikutaki. Wewe si nimeshakwambia kama kuwa na mpenzi wangu mimi. Na ananipenda, nampenda, tunapendana. Kwa nini unakuwa king'ang'anizi? Hujaona mtu yoyote kwenye huu mtaa au kwenye hiki kijiji? Mbona kwa king'ang'anizi? Tangu mwanzo nishakufungukia sikutaki.
Saida. Kama ukuwa mwepesi wa kufikiri utapata shida sana katika hii dunia. Wewe mpenzi gani yule? Mtu hana chochote. Yaani kwa urembo ulikuwa na wewe, sio ukaishi na mtu kama yule.
Mimi ndo nimempenda hivyo hivyo. Tena nimempenda, nimempenda tena hadi naumwa. Upo? Awe maskini, awe nani, awe nani, tutaishi hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe tafuta mwanamke wote hapa kijijini, achana na mimi.